Englebert de Mazembe, mabingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Imeanza na Johnson Atibu Rajab.
Yanga kwenye mfumo huu wa 4-3-3, kwenye viungo lazima uwe na viungo wa aina tatu. Lazima uwe na kiungo mmoja ambaye ana uwezo wa kukaba zaidi, ambaye namuona anacheza chini leo ni Yannick Litombo Bangala. Na lazima pia uwe na kiungo mmoja ambaye kazi yake kubwa ni kucontrol tempo ya mchezo, amue mchezo uwe kwa kasi ama uwe wa polepole wakati mnamiliki nyinyi mpira. Lakini pia kiungo mwingine na watatu kazi yake inakuwa ni kutengeneza nafasi.
Rusha mpira Joy Samampeko, lakini pasi yake imetoa kwa Khalid Aucho, daktari wa mpira. Joyce Lomalisa Mutambala rudisha kwake Khalid Aucho, anaanza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Diarra amesema nipeni mali hii, nyie nendeni mbele. Haya.
Mfumo huu unamruhusu, mfumo wa 4-3-3 unahitaji goalkeeper ambaye anaweza kucheza ili kusaidia kuvunja mstari wa pressing wa timu pinzani wa kwanza.
Kuna rafiki yangu anasema keeper sweeper.
Yes.
Khalid Aucho, daktari wa mpira, anaitupa ndefu kule, lakini kasi ya mpira inakuwa ni kubwa kuliko kasi ya Kelvin Musonda, nyota wa kimataifa kutoka kule nchini Zambia. Kevin Mondeko Zatu anaanza na Johnson Atibu Rajab, nyota wa zamani wa Association Sportive Maniema Union. Inapitishwa mpira kule, Jafte Kitambala bola mina cross kule, Djigui Diarra amefanya uokozi bora kabisa wa cross, lakini bado mpira wake Philippe Ben Kinzumbi anaitupa tena kama ilivyo, amecheza Djigui Diarra, anarudisha Christian Kofi, lakini hata hivyo mpira wake umeenda nje, inakuwa ni goal kick. Shambulizi wakilifanya TP Mazembe dakika za mwanzo kabisa, pengine nia yao ni kupata bao la mapema zaidi
Kabisa. Wakipata bao la mapema manake wataweka Yanga kwenye pressure kubwa.
Na unaona Djigui Diarra namna ambavyo anafoka kwenye kiungo chake, ni kama Khalid Aucho hakufanya majukumu yake kwa namna ambavyo mikono yake na uso wake ulikuwa unaelekea, ni kama lile karipio lilikuwa linamhusu yeye. Dickson Job Nixon ameitupa ndefu kule, mpira umetoka kwake Mudathir Yahya, anacheza na Jezi Ducapel Moloko, lakini imetandika reli maridadi kabisa. Kelvin Mondeko Zatu huyu hapo.
Angetulia Mudathir, alikuwa ana nafasi ya kutengeneza pasi nzuri ambayo ingeweza kufungua ngome ya ulinzi ya TP Mazembe.
Ducapel Jezi Moloko